Toka serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, kuna mengi ambayo tumeyapanga na kuyapangua pamoja, au si? Safari bado inazidi kuendelea, namaanisha serikali ya mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo kutokea maeneo ya Kigamboni hapa nimefika kwa ajili tu ya tukio moja ambalo linahusisha taasisi ya utetezi wa mama, wenyewe wanajiita mtetezi wa mama, ukimvaa tutakuvaa, hiyo ndo kauli mbiu yao. Leo wanafanya tukio lao hapa maeneo ya Kigamboni kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere. Dhima kubwa ya hii taasisi bwana ni kuonesha ama kufichua yale yote mazuri ambayo amefanywa na Mheshimiwa Rais awamu ya sita, na kwa kupita kwenye maeneo ambayo miradi hiyo imefanyika ama miradi ambayo imeshakamilika tayari, lakini ile ambayo pia imekwishaanza, miradi mikubwa na miradi midogo midogo, au sivyo bwana eh? Yes, tutapata kwenda kuyafahamu mengi, lakini pia tutapata kwenda kusikia machache na kuona kile ambacho kinafanyika huko ndani. Mimi naitwa Sharpshooter na hii ni Star Extension. Tuendelee kuwa sote kwa pamoja mpaka mwisho.
Kwa jina naitwa Omar Juma Omar, ni hamasa mkuu wa mkoa wa Pwani. Leo hii nipo hapa, nimepata mwaliko katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimepata mwaliko katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Kigamboni. Lengo kuu la mwaliko huu ni ujio wa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kuangalia kero na kujua idadi ya wanachama katika taasisi ya mtetezi wa mama katika wilaya ya Kigamboni. Yaani huu mwaliko wa leo ni mzuri sana. Hapa tumepata kujifunza namna mbalimbali, kujua kama kuna wenzangu wa taasisi wapambanaji wanaomsemea mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekaa ndani tumebadilishana mawazo ni jinsi gani katika hii wilaya Rais Samia ameleta maendeleo. Kwa kweli huku ni Samia tu, yaani huku ni Samia mwanzo mwisho, hakuna mwingine anayetajwa yoyote. Kiufupi tu niwaambie wale ambao wanamponda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ni maji tayari ameshachemshwa na ugali umeshaiva. 2025 katika nchi yetu ya Tanzania ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu, tutammiminia kura za pamoja. Yaani hakuna mwingine tunaweza kumfikiria sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tukiangalia amewainua mama zetu, ameinua watoto wetu katika ngazi ya elimu, ameinua uchumi katika nchi yetu Tanzania. Pia na wawekezaji mbalimbali wanamiminika kila kona. Tanzania ni nchi ya amani kupitia uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kama watetezi wa Mama Samia tupo tayari kuitangaza kazi za Mheshimiwa Rais na tupo tayari kupambana na adui yoyote anayemfitirisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutomvumilia yoyote, mpinzani yoyote kumpotosha mtu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, bali sisi tutaendelea kuweka vimondo kwa ajili ya 2025. Samia bendera yake inazidi ulingoti na anazidi kuipambania hii nchi ya Tanzania. Mpaka sasa hivi hatujamchoka kusema kweli Mheshimiwa Rais. Na tulichokuwa tunahitaji kama ombi letu linawezekana, hii mitano ambayo hii ya mwanzo kabla ya kupita kuja hii 2025, ningependa Rais Samia amalizie uongozi wa Dr. Magufuli. Mungu amlaze pahali pema. Akishamalizia ndo tuanze upya uongozi wa Mama Samia kwa kuanza awamu nyingine ya Mama Samia. Hiyo watetezi tunaomba kutokana na nini? Ni rais ambaye anajielewa, ni rais ambaye akikaa jukwaani anaelezea jambo na linafahamika, sio rais mropokaji kumtukana mtu. Anaweza akatukanwa na mpinzani, lakini yeye anakuja anajishusha. Ni kiongozi mkubwa, ana uwezo wa kumchukua akamfyeka jela, lakini kiongozi anajua principle za uongozi. Lakini hii safari ni ya Samia, Watanzania wote wanaelewa Samia. Wale wachache ambao walikuwa wanapotoa kuhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mtetezi tumejizatiti mpaka sasa hivi tumewaziba mdomo na tumeendelea kuwapa hoja za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeendelea kuwapa vimondo ni jinsi gani rais wa Jamhuri ya Tanzania anavyohitajika katika hii nchi.